Naitwa Askofu Abednego Kesho Mshahara wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Diocese ya Kaskazini Magharibi, yenye makao makuu yake hapa Bukoba mkoani Kagera. Tuko kwenye kipindi cha huzuni, maana ajali ya ndege ya Precision Air imeumiza wengi, ambapo watu 19 waliaga dunia. Tunashukuru Mungu kwamba watu 26 waliweza kuokolewa wakapona, na kwa kweli kupona kwenye ajali ya ndege ni kudra za Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu amesaidia iwe hivyo. Hilo lenyewe tu ni faraja kwamba katikati ya shida uwezekano wa kuishi na kufanikiwa upo. Watu wengi wanakufa kwa ajali za magari, watu wanakufa kwa ajali za meli, watu wanakufa kwa ajali za pikipiki, watu wanakufa kwa ajali mbalimbali, magonjwa, vifo. Kwa hiyo kufa kupo. Kwa hiyo sisi tuendelee kuwaombea marehemu pumziko la amani, na tunashukuru kwamba ushirikiano umekuwepo kwa wenzetu waliookoa, ushirikiano umekuwepo kutoka serikalini, hata waziri mkuu na mawaziri walikuwa hapa na uongozi wa mkoa ulikuwa hapa Bukoba kutoa faraja zao, kutoa ushauri wao na ushirikiano. Na kwa njia hii tunaanza sasa kupata faraja, na tunaposikia kwamba maboresho yatafanyika tunashukuru Mungu. Na kwa njia hiyo sisi tunasema kwamba mashirika ya ndege yasikate tamaa, yaendelee kutoa huduma, yaendelee kupokea na ushauri wa maboresho pale inapotakiwa, hata kuboresha viwanja vyetu au kujenga viwanja vipya vikubwa vinavyoweza kukidhi mahitaji, vitakuwa faraja. Na kwa mkoa wetu wateja ni wengi. Ndiyo, kiimani tunaambiwa kwamba imani isiwe ya maneno tu, iwe imani ya vitendo. Na kwa hiyo katikati ya majanga kama haya tuzidi hata kuwasaidia walio wahitaji. Tunashukuru kwamba hata hawa vijana walioshiriki kuwaokoa wengine, serikali imewashika mkono kwa namna pia ya kuwamotisha waendelee kusaidia wenzao. Kwa hiyo vijana kama hao wametuonyesha mfano kwa kuwa tayari kuwasaidia wengine katika mazingira ya hatari bila kuogopa kwamba maji yangewadhuru. Na kijana mmoja wapo katika harakati za kuvuta kamba, kamba ilimpiga kichwa akazimia, lakini unaona ni moyo wa kusaidia wengine. Kwa hiyo kusaidiana iwe kauli mbiu yetu katika kuhudumiana na kuthaminiana.
Lakini kwa ujumla serikali tunaishukuru sana, hasa serikali ya mheshimiwa wetu mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na waziri, namna unaona jinsi alivyokuwa kule Arusha, lakini aliwahi kuja hapa, mkuu wa mkoa hakulala, na sisi tulishinda pale, viongozi wa dini tulifika pale, tulishinda pale, tukiangalia tulikuwa tuna majukumu mengine, lakini hatukuweza kwenda baada ya kuwa limetokea hili. Kwa hiyo viongozi wote kwa ujumla tulishirikiana kuwa pale kuangalia namna uokozi unavyoendelea. Kwa hiyo tunashukuru rais wetu, tunamshukuru waziri wetu, tunashukuru mawaziri wahusika na mkuu wa mkoa namna alivyoshiriki, na pia usalama, vyombo vya usalama namna vilivyoshiriki kuweza kuwalinda watu, manake na watu nao kila mmoja aitaka ashuhudie afike pale, lakini wakaweka utaratibu wa watu kupita, kuingia, kwenda kufanya nini. Kwa kweli na yenyewe vyombo tunawashukuru, kazi kubwa wameifanya.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.